Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Shukrani Elisha Manya. Mheshimiwa Lucy John Sabu ajiandae.
Pangwa digrii peke yake. Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wa Mheshimiwa Mavunde kwenye Wizara ya Madini. Ni uteuzi mzuri na tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwa msikivu. Tunakushauri vizuri. Mimi ni mjumbe wako kwenye kamati yako. Unasikiliza ushauri na ndio maana unaona kamati yetu Mheshimiwa Spika, najua huko mbele haitakuwa na makorokoro mengi kwa kuwa wabunge wenzetu wanaamini kamati na watu wabobevu kwenye sekta hii ya madini. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshauri Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi natoka kwenye tasnia ya uchimbaji. Mheshimiwa Waziri, kuna kitu ningependa kwenye ushauri wangu ukiweke maanani sana, hasa kwenye wachimbaji hawa wakati na wachimbaji wadogo. Sekta ya uchimbaji mdogo ni sekta inayosimamiwa na tume na ina kamati zote na sekta zote zinawasimamia wachimbaji wadogo. Sasa Mheshimiwa Waziri, linapotokea tatizo hasa la ajali, labda mgodi fulani umeanguka, usumbufu ni mkubwa sana, hasa kwa OSHA na NEMC. Wakati mchimbaji anafanya uchimbaji wa kwake mdogo mdogo, anasimamiwa kila siku na tume na anashauriwa na ripoti zote zipo. Ikitokea ajali, badala ya kwenda kuchukua taarifa kwenye tume, OSHA anakuja na yeye na makorokoro yake mengi na faini nyingi sana. Sasa nampongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, juzi kasema isije kaonekana kama OSHA na NEMC ni maadui wa wawekezaji. Ni vizuri kunapotokea majanga ichukuliwe kama ajali zingine, sio uvivu. Hakuna mchimbaji anayetaka kuua watu. Inatokea ajali kama ajali za mabasi zinavyotokea ajali zingine, tuwachukulie na hawa ni wafanyabiashara, na hii ni bahati mbaya. Hakuna mtu anayetamani auwe watu kwenye kazi yake, na tunazingatia kweli swala la safety, lakini hii ni bahati mbaya ikitokea, isije kachukuliwa mtu anaenda kupigwa mafaini mpaka milioni 200 300, mwisho wake anatelekeza mgodi anakimbia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ushauri wangu nyinyi kama serikali mzungumze lugha moja na muwashauri wachimbaji wetu badala ya kwenda kuwaletea tafrani. Mheshimiwa, la pili ni swala la CSR. Kwanza nikupongeze kwa wazo lako la kuja na wazo la kusema tunahitaji kupitia upya kanuni mpya mlizotoa juzi. Hatuhitaji maneno. Nilishazungumza humu kwamba sisi Geita ndio wilaya pekee tumeanzisha CSR ya migodi. Lakini mheshimiwa, sisi tuna miaka mitatu kwenye halmashauri yangu, miaka mitatu tuna bajeti ya bilioni 10 karibia na 3. Mpaka leo tumetumia 40% peke yake 30. Sasa ukileta kanuni za kumpa ruhusa mzungu afanye kila kitu mwenyewe, aprocure yeye, asimamie yeye, sisi ni watazamaji na hatuna uwezo wa kumhoji, hata kuja kwenye halmashauri yaje. Hizi si kanuni rafiki, na kama kulitokea makosa ni lazima tukae na wewe Mheshimiwa Waziri, kaa na timu yako mrekebishe kanuni. Tunahitaji kufata taratibu kama tulizoenda kuzikuta Nyamongo. Nyamongo procure zinafanywa na serikali, halafu tunasimamia miradi, wao wanafanya kazi ya kukagua na kulipa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, mimi na wabunge wenzangu tunatoka hasa kwenye migodi mikubwa, wote tutakaposimama hapa kilio chetu ni kimoja. Leo Geita hatujasaini CSR ya 2024 25. Ilikuwa tusaini mwezi wa kwanza, lakini tumeomba bakaa tu. Tuelezeni mmefanya nini kwenye bajeti tulizopitisha miaka mitatu. Tunaweza kuomba serikalini tukapewa marejeo, lakini hatuwezi kuomba migodini kwa sababu ya kanuni mbovu mlizozitengeneza. Kwa hiyo nakuunga mkono Mheshimiwa Waziri, halihitaji kuchukua muda, na sisi watu wa Geita ukikaa na sisi tutakaa, hatutasaini mkataba mpya. Kwa hiyo mwaka huu hatutasaini mpaka upitishe kanuni ambazo zinatupa mamlaka ya kuwaeleza watu tumepata bilioni 12 na zimetumika bilioni 12. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa wazo zuri na ninakuombea Mungu utimize ndoto yako. Na swala la pili, Mheshimiwa Waziri, ninakuunga mkono sana kwenye utafiti na namuunga mkono sana Profesa Mwongo. Utafiti ndo mkombozi hasa kwenye madini. Na ujiuliza mara mbili watu mliosoma, maprofesa, majiolojisti na serikali, watu waliosoma mlio kwenye mamlaka, Unawezaje kuendesha nchi kwa kutumia utafiti wa watu wa darasa la saba halafu hamwatambui? Leo tukikuuliza mabilioni hayo unayokusanya yote, utafiti wote unafanywa na watu wa darasa la saba, halafu nyinyi serikali hamwatambui, tunaita wawekezaji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hapa ndo nataka Mheshimiwa Waziri unisikilize vizuri. Tunahitaji kweli, rais wetu anataka tuwe na wawekezaji, hakuna mtu anakataa wawekezaji, lakini wawekezaji machokola hatuwataki kwenye nchi hii. Mheshimiwa, mimi nimeanza kulalamika mtoka hii sekta inakusanya bilioni 81 wachimbaji wadogo. Leo tunaenda bilioni. Mmeruhusu wachimbaji wadogo tuanzishe migodi. Na sisi kweli tuna njaa, unaweza ukaanzisha mgodi ukakaa miaka miwili, miaka mitatu kama ulivyozungumza kwenye ripoti yako. Anatokea Mchina China kule mwekezaji, anapitiliza site, anakutana na mwenye leseni, anatoa milioni 300 kwa kutumia technical support ya darasa la saba, ananunua 300. Sasa hivi ukizunguka kila mahali wa China wapo. Sasa mwisho wako mnakuja kuwa na wachimbaji wadogo wa China peke yake. Hii inaumiza sana mheshimiwa. Leo hii hakuna mgodi ambao hakuna Mchina. Ukiambiwa ameingia kwa milioni 200. Hivi tunahitaji kweli kuwa na wawekezaji wa milioni 200? Najua hili ni swala la diplomasia, lakini lazima tuelezane ukweli.
Mheshimiwa Musukuma, umetaja mwenyewe neno diplomasia, na uhakika watu wanaowekeza huko ni wengi kuliko hao wa China. Kwa hivyo wewe endelea na mchango wako, lakini ondoa hayo majina ya China ili tusiletewe maswali hapa ndani, kwa sababu wapo wawekezaji zaidi ya Wachina huko.
Omba radhi na kuomba radhi na nimefuta mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, hawa wawekezaji wenye kiwango kidogo, ninakuomba Mheshimiwa Waziri, pale ambapo sisi tumefanya kama ulivyoeleza kwenye ripoti yako, hatuhitaji hawa wawekezaji. Mwekezaji aje na yeye akafanye utafiti, aje akwambie nimepata sehemu fulani. Sio unaenda kuzama kwenye duara, imeshafika unazama, halafu unatoa leseni milioni 300 unafukuza wachimbaji wadogo. Hii si sawa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, na ninakuunga mkono kabisa Mheshimiwa Waziri kwamba ni vizuri wawekezaji waje wafanye technical support za kwao ambazo sasa hata wakiamua kuwekeza tunajua tuna mwekezaji mwenye nguvu kiasi gani, kulikoni kuwa na wawekezaji ambao kwa kweli baada ya muda mchache tutakuja kujikuta sisi ndo tumekuwa wakimbizi. Lingine mheshimiwa, ninaomba serikali na hasa wizara yako Mheshimiwa Waziri, nimekuwemo humu ndani, nilianza kutembelea refinery ya Mwanza ikiwa inajengwa, tukaenda refinery ya Geita, niko siku nyingi na nampongeza sana Mheshimiwa Spika, umemtaja Mama Masasi, mama yangu. Kwa kweli kama tukimpima temperature sasa hivi mapigo ya moyo, sidhani kama yuko sawa. Sasa mipango yetu haieleweki. Mheshimiwa Waziri, leo sisi ndo tuliohamasisha watu watengeneze huu uwekezaji wa mabilioni. Watu wameenda mabenki, wamekopa, wameteleza. Uwekezaji lazima uingie kwenye mabenki. Halafu sasa hivi serikali tumekuja tena na mpango mwingine. Huyu mwekezaji hana uwezo wa kununua dhahabu, ina mapigo yake ya kununua. Badala serikali iungane na hizi refinery kama alivyosema profesa ili tupate dola, tunakuja tena na wazo BOT nataka kununua dhahabu. Jamani, Au hamuhitaji kweli elimu yetu tuwasaidie labda mawazo mapya? Hawa watu wanakufa na pressure na marefinery ambayo hayafanyi kazi. Kwa nini BOT msiungane nao kwenye zile refinery halafu mkanunua hiyo dhahabu kwa kutumia zile refinery? Inahitaji kuwa na degree kweli? Badala ya kumwezesha mtu ambaye mmemhamasisha nyinyi serikali, amewekeza matrilioni ya pesa, nyingine ni za kwenu za serikali. Hasa mnamwacha, kitakuwa kicheche kitapigwa mnada kile. Kikipigwa mnada ile ni sikrepa tunapeleka kwenye nondo. Mheshimiwa Waziri, wewe ni kijana, ni msomi, mwanasheria mzuri. Hebu pitia upya wakati tunawahamasisha wawekezaji, tulizungumza vitu gani nao mpaka wakahamasika na wamekwama wapi? Tuanzie hapo kuwakwamua kuliko kuwa na mawazo mapya kila budget. Hii si sawa. Unawakatisha tamaa watu wengine ambao walizani sasa Tanzania tumepata refinery hizo mbili. Mimi mwenyewe mtu wa Geita nitegemea CSR, watu wa Mwanza Ilemela walitegemea CSR, tumebaki kuangalia rangi tu, refinery, refinery. What about this one? Mnatuchanganya bana. Mnashindwa kuwa kweli. Ni lazima msimamie mipango yenu. Hatuwezi kila mwaka tukawa na mipango. Unapanga hiki, kikikaa level, mmehamia kwingine. Mtueleze kama ni 10% ziko huko mbele. Watu wasiwekeze Tanzania. Lakini Mheshimiwa Waziri, mawazo yako ni mazuri na kuunga mkono, simamia maamuzi. Wewe ni kijana, acha legacy. Aliyoshauri Profesa Muhongo na mimi daktari narudia mle mle. Kuwa na mipango mizuri, wekeza kwenye utafiti. Hii nchi tuna dhahabu kila kona.
Tunahitaji kusimamia maamuzi yetu. Weka ripoti hapo, mtu anataka kuja kuchimba hapa, tunamwambia dhahabu iko Chunya, dhahabu iko Bagamoyo, bei gani? Tunauziana vitu vimeshafanywa kazi na wataalamu. Hii nchi ina shida ya kununua helikopta. Tunapiga maneno kutoka bilioni 81 leo tunakusanya trilioni 1 point kitu, halafu unapewa bajeti ya bilioni 400. Hii kitu gani? Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapa. Mimi ni daktari, nimetosha kushauri.
Mheshimiwa Musukuma, naona unachanganya mambo mengi kwa wakati mmoja. We mwenyewe ni darasa la saba, we mwenyewe ni daktari. Alafu leo nilikuwa na tafakari kama hilo vazi ni la kibunge au hapana. Waheshimiwa wabunge, ataingia mwenyekiti kunipokea, lakini kabla hajaingia kulikuwa na hoja hapa ya kuzagaa kwa tembo kwenye makazi na mashamba ya wananchi. Sasa baada ya kuwatafuta viongozi wetu upande wa serikali, waziri na naibu waziri wameenda kwenye jambo la muhimu kabisa kule Arusha linalohusu pia maliasili na utalii. Kwa hivyo tutalishughulikia jambo hili siku ya Alhamis, na tutafanya hivyo kwa jambo hili na lile lingine la mikopo ya kausha damu ambalo tulikuwa tumewaambia watu wa serikali walifanyie kazi. Na jambo lingine tulitangaza semina ya kilimo saa 7, lakini sasa saa 7 tutaanza kwanza na semina ya nishati ya maswali ambayo waheshimiwa bunge mliuliza kipindi kile cha maonesho, saa 7 mpaka saa 9, alafu saa 9 itaanza semina hiyo ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo zote mbili zitafanyika leo waheshimiwa bunge. Kwa hivyo mkitoka hapa moja kwa moja Msekwa ili kutunza wakati. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti anakuja kunipokea ili aendelee na ratiba iliyo mbele yetu.